Mtaalamu wa afya kutoka bodi ya ngumi za kulipwa nchini TPBRC, Daktari Hadija Hamisi ameeleza faida za upimaji wa afya kwa mabondia ikiwa zimesalia wiki mbili kabla ya kufanyika kwa mapambano ya homa ya SGR Oktoba 15, 2024.
Rules zetu za mikanda ya dunia wanasema tunapima vipimo vinne: HIV, hepatitis B na C na VDRL. Huwa anatoa booster ya kuwapima kwa sababu Watanzania wengi na wa michezo hatuna kawaida ya kwenda kucheki afya, lakini kwa Robian Pharmacy huwa anatoa booster. Kwa ushauri wangu nashukuru alikubali kufanya hivyo. Tu wanapima sukari. Mabondia wengi kwenye ulingo wanaanguka, mnaweza kusema ameanguka kapigwa labda ngumi imekaa sawa, kumbe alikuwa na sukari imeshuka, kwa sababu tuna tabia ya kufanya tukiwa na mazoezi na tunafanya mazoezi hatupunguzi kilo.
Kwa upande wa mratibu wa mapambano ya homa ya SGR Bakari Khatibu ameweka wazi namna ambavyo wamejipanga na mambo muhimu yaliyokamilika kuelekea katika mapambano hayo yatakayofanyika ukumbi wa Tanzanite Hall mkoani Morogoro.
Kwa mara nyingine tena, nadhani hii ni mara ya 4 kama sio ya 5 tunakwenda kufanya tukio kubwa kabisa Morogoro pale Tanzanite. Safari hii tutakuwepo pale tarehe 25 mwezi wa 10 siku ya Ijumaa kama kawaida yetu. Event zetu za ngumi sisi huwa ni mtoko na ni mtoko rasmi kabisa kwa watu wote, na tunategemea kuanza mapema saa 10 jioni ili mpaka saa 6 usiku boxing hiyo imeisha.
Napenda kuambia mashabiki zangu na watu wa Morogoro kwamba narudi kwa mara ya pili. Kulikuwa kuna shida kidogo kwenye msingi, nimerekebisha. Kwa hiyo watarajia kitu kizuri, watarajia marekebisho.
Na mimi mpaka natoka Mtwara kuja hapa sijaleta korosho, ila nimewaletea burudani mzuri. Mikono itanyooka na homa SGR itatufikisha sehemu salama.
Mapambano ya homa ya SGR yana lengo la kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kutambua mchango wa maendeleo ya nchi kupitia mchezo wa ngumi Tanzania. Mapambano hayo ya homa ya SGR yatafanyika Oktoba 25, 2024 katika ukumbi wa Tanzanite Hall mkoani Morogoro.